Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Disemba ya 22 mwaka ni 2018, zikiwa zimesalia siku 9 kumaliza mwaka wa 2018. Karibu mtazamaji wa MCL Digital upate nafasi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu, na leo tuna magazeti kama kawaida matatu: Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti bora kabisa la michezo la Mwanaspoti. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nitakupa dondoo za kile ambacho kimeandikwa, ukanunua magazeti haya na kutizama kwa undani zaidi. Tuanze na gazeti la Mwananchi, habari yake kubwa leo wameandika waraka wa Askofu Shoo mkuu wa KKKT unalenga kusomwa Jumapili. Je, una nini huko waraka huo? Utasoma kilichomo kwenye waraka huo kwenye Mwananchi la leo Jumamosi. Lakini habari ya pili ambayo ipo, utapata undani wa kilichozungumzwa na Rais John Magufuli wakati wa kuhitimisha mafunzo ya polisi jana. Utasoma yote aliyozungumza jana Mheshimiwa Rais kwenye hafla hiyo. Lakini habari ya tatu ambayo ipo pia, vyama vyalia na rafu, ikiwa mtolea au mbunge wa Temeke kupitishwa kuwa mbunge wa jimbo hilo. Vyama mbalimbali vimezungumza kuhusu rafu ambayo inaendelea kutendeka kwenye gazeti la Thecitizen. Habari ni nyingi, lakini sasa ni rasmi kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe, mbunge wa Chadema, na mbunge Esther Matiko watailia sikukuu ya Krismasi wakiwa magereza. Ni baada ya jana kesi yao kusomwa na kurudishwa rumande hadi itakapotajwa tena tarehe 3 ya mwezi Januari, ikiwa na maana kwamba mwaka mpya na Krismasi watakuwa hawapo uraiani. Habari hiyo ipo kwenye Thecitizen, utasoma kwa undani zaidi nini ambacho kimefanya wawepo magereza mpaka sasa. Lakini habari ya pili ni Magufuli amwagiza kamishna wa magereza afanye uchunguzi wa zaidi ya shilingi milioni 400 alizotoa kujenga nyumba za maaskari. Utaisoma hiyo, ni jana wakati anazungumza na askari polisi katika ile hafla, alizungumzia pia milioni 400 ambazo anadai zimepotea zilizokuwa kwa ajili ya kujenga nyumba za maaskari. Lakini pia habari ya tatu ambayo ipo ni utata wa tawala kifo cha mtuhumiwa msafirishaji wa dawa za kulevya. Utafahamu ni utata upi, ni kesi gani ambayo inazungumziwa hapa kwenye gazeti la Thecitizen la leo Jumamosi ya Disemba 22. Gazeti la Mwanaspoti lina habari za michezo nyingi, lakini kesho ni kesho, Simba na Nkana FC uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mwanaspoti wameandika huko Msimbazi mambo ni mazito, Chama Kagere washika tiketi ya Simba kuingia hatua makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini habari ya pili, Zahera Hatani aweka ngumi Yanga. Habari hiyo pia kwenye Mwanaspoti utaisoma ameweka ngumi ya aina gani kwenye habari za michezo za leo. Lakini habari ya tatu ambayo ipo kwenye Mwanaspoti pia ni kocha mpya Man United aanza kazi. Utasoma habari hiyo, ameanza na kipi, amezungumza kipi jana, amezungumza kwa mara ya kwanza baada ya kukabidhiwa timu hiyo. Utafahamu amezungumza mambo gani mengi kwenye Mwanaspoti la leo, limeandika habari hiyo. Hayo na mengine mengi ni kwenye magazeti yako matatu ya leo, Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti bora la michezo la Mwanaspoti. Utasoma habari hizo kwa undani mtaani kwako popote pale ulipo. Lakini kama utashindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti haya utazipata kwenye mtandao, unaweza ukasoma. Lakini pia mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter ni sehemu sahihi ya wewe kutafuta na kupata taarifa hizi zote kwa ukubwa wake. Lakini pia nikushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube, inakupa taarifa hizi muda wowote kwa njia ya video zinapotufikia. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakie weekend njema.